And the next they are going to Multimedia University.
Na mashindano ya muhula wa kwanza kwa shule za upili ya senior schools yataanza rasmi wikendi hii. Na shule ya upili ya Senende kutoka kaunti ya Vihiga, ambao ndio mabingwa wa raga ya wachezaji 15 kila upande katika kaunti ya mwaka huu, wanalenga kucheza kitaifa jijini Kisumu. Na tutangamana nao wakatueleza kuhusu maandalizi yao na pia lengo lao katika mashindano ya awamu ya mwaka huu. Hivi ndivyo wametupatia ama anachora taswira ya maandalizi yao.
Kwa majina naitwa Brian Korir. I'm the captain of the Senende team, Rugby Sharks. So this year I've gained experience from the coach Simwa here. Amenifunza mengi. From the day nilikuja hapa, I've learned more on him. And tumebuild a team inaenda nationals. This year tuna promise shule itaenda nationals kwa shule imetusupport, imetubuyia balls, boots, imetubuyia hata jezi. So this year tunahakikisha shule tunaenda nationals.
Rugby bila discipline haiwezi. Na mimi ningeweza kuambia maplayer wenzangu wajihimize, kwa sababu rugby imenitoa mbali, imenitoa mbali sana, na nashukuru Bwana Simwa kwa kunileta hapa, imesaidia hata wazazi wangu. So ningehimiza hata maplayer wangu, hata maplayer ambao wako hapa watie nguvu kabisa, bidii.
Kwa majina ni Peter Simwa. I'm currently the coach rugby Senende. It's called Sharks, Sharks Rugby. And tumetoka far. Tumeanzia kitambo mbali sana in 2022 when I came to this school na tukaanza kubuild something. We've been building on it na tulikuwa na maono ya 4 years, and this I think is the last bullet ile yenye nasema niko na bullet moja ikitoka then someone must be down. So this year we are really trusting, we are very committed in our training unlike before. Na huu mwaka our opponents lazima wajipange kwa sababu si business as usual. I had good boys last year ambao walitoka. We lost around 7, 8 boys, and these boys walipita mtihani. I'm happy that they really passed well. I have three who got B pluses, two got B plain, they are C plus, two of them. And I'm pleading with those universities out there. One already, Strath washamchukua, na many more wako njiani pia they will be leaving. So we are proud that we are making progress, and something that began very minute, it's now growing into a mountain. I've nurtured many, wengi ambao wako Kenya team, kina Andikolo Amolo, who was a football player, but currently is the CB main man. And therefore, ni wengi. KCB, I have around four. Opaka, I have Felix Makoha, and many more. In Kabras too, I have several players there too. Therefore, these players that you are seeing here today, this is just nurturing of their talent, and that is what I usually do. I like when I see them growing. I like when I see them changing from a small boy to a man. Everything that happens in a school actually is the principal. We have our chief principal, Dr. Tom Shavisa, who has been very supportive. As you can see, we have almost 15 balls in the field, and the boys are training. Because of the large numbers, you really actually need a lot of equipment, the balls, the cones, the markers, and so on. And therefore, he's really given us the support that we need, and therefore, that is why we also are putting in a lot of effort to reach where we are supposed to reach. The opponents this year, wajipange, si siku rahisi. It's not easy. It's not going to be business as usual. Our opponents have always been years back on namna hii namna hii tunajikuta 7 5 5 3, and therefore this year is our year. Watuachie tu, let them open their way, tunapita.